Hivyo mwanaume lini ndo anapeleka nyumbani kwake?
Wewe kila siku stori zako hizo hizo, mimi mwisho nishachoka bana. Kila siku nakwambiaje, mimi nimekimbia nyumbani kisa babangu ananilazimisha niwe mwanajeshi. Bado unaniforce nikupeleke. Wewe unataka nikapigane jeshi mimi na mwili gani?
Baby, sema jana nao umenichosha wewe.
Ah, kawaida, si unajua na muda kutoka nirudi kazini sifanya chochote.
Ah.
Mwenyewe huo afya mgogoro.
Sasa hivi.
Salama.
Wewe kwani hawa wamehamia lini?
Umeingia jana usiku tu jamani, au?
Sasa mimi na umbea wangu wote sijajua.
Ha, hujui kila kitu humu ndani baba mwenye nyumba. Unaangalia nini sasa?
Sema jirani ana kishundu.
Ina maana wewe mwanaume hujaridhika na mimi, una kazi kumwangalia jirani wa nini? Mimi mkeo hujatosheka? Hujatosheka na mimi nakuuliza, wewe mwanaume ukoje wewe? Acha tamaa. Muone sura yake ilivyokuwa.
Naenda kuwasalimia. Hodi. Jirani. Hodi. Jirani. Nyie mnakaa ndani hapo mnaacha funguo nje, mtakuja kuibiwa. Habari.
Nzuri.
Ah, jirani, nitoka uhamie hapa hata utaki kabisa mazoea. Usio unakaa ndani peke yako, kuna kuwaza kujinyonga. Unakuja hata pale kwangu mke wangu akiwa hayupo au mimi nipo, unaniambia tunapiga stori, amuvi mle kibao ndani nimejaza. Sema nisikuchoshe, umesikia? Mke wangu kaniagiza, alikuwa naomba umwazime chumvi.
Ah, sawa.
Au lako la mlonganzila. Mtoto kama huyu ndo anakupa fursa. Kaa ndani tuochioche movie to play game. Eh?
Ah, sasa hivi.
Salamu.
Kwema, eh?
Wema.
Mke wangu ameniagiza nikupatie chumvi kidogo.
Sasa nimemtuma mkeo, nimekutuma wewe.
Ah, shida iko wapi mzee? Nimesikia unaomba chumvi. Mke wangu kaniambia nikupatie hiyo chumvi. Kuna tatizo?
Sasa mwanangu, mimi mke wangu kaniambia anataka chumvi. Akaniambia nenda kaniombee chumvi kwa jirani, wameombana wake zetu. Sasa unavyonipa wewe unakosea, mwambie aje kunipa yeye.
Sasa ungetaka hivyo basi angekuja mke wako akaomba chumvi kwa mwanamke mwenzake wakapeana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa mwanangu, wewe ya wanawake anakuhusu nini? Ya wanawake anakuhusu nini? Wewe ya wanawake wachie wanawake, akutumwa niachie mimi.
Wewe alikuhusu vipi mpaka ukaja?
Ah, kukoseshana la mtu nakuja labda uenjoy upepese pepese macho. Wewe basi kama hutaki kunipa chumvi yenu, kama mkeo kaninyima basi kaeni na chumvi yenu. Mnakuwa wachoe.
Ah, majirani vipi? Yaani umekuja kuazima tena na doubt.
Ka, mbona unavaa nguo? Unaenda wapi saa hizi?
Sasa naenda kununua maji joto usikii.
Wapi saa hizi usiku?
Si hata kwa jirani hapo naenda kumwazima, kuna ubaya gani naenda kumwazima? Maana nimeona yenyewe ana friji, si hatuna, naenda kuchukua maji tu kidogo na kunywa joto.
Wewe huyo mwanamke yupo ndani kwake peke yake, mwanaume wake hayupo saa hizi usiku, unaenda kufanya nini?
Wewe umejuaje kama mume wake katoka?
Shoga yangu tumeshazoeana.
Sasa unafeli wapi sasa? Wewe unamchukua unamleta hapa, tunapiga piga naye story, tunacheka cheka.
Umalaya tu ndo unachokiweza.
Basi ngoja nikamwazime maji.
Wewe ni mrudi hapo, unaenda
Sasa naenda kunywa maji.
wapi saa hizi usiku kwa watu?
Haya basi umeshawini, haya umewini jambo la.
Lala hapa kitulize. Tena ujifunike ulale, fumba na hayo macho kabisa.
Mume wangu, alafu mbona leo umechelewa kwenda kazini leo? Hata hujaniamsha mwenyewe.
Tatizo wewe una mambo mengi, yaani umenichosha mpaka nimechelewa kuamka.
Kwa subiri, subiri.
Fanya haraka.
Mbona mahaba haya sipewagi mimi na mke wangu?
Mume wangu, nakutakia kazi njema.
Na ubaki salama mke wangu, eh?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hii eti lina mchumu. Mama, sasa sikiliza hapa, panya akitoka paka anajitawala, akiondoka tu anatoka nyau naingia nyau. Kwani muonyeshe.
Asa unafanya nini hapa?
Tangu ankambambie mke wake naenda kujionjesha, kujiombesha. Kama nilivyokuambia, yaani mimi nashindwa kulala, nashindwa kutulia, nashindwa kufanya mishe zangu, yaani siwezi kuishi bila yule mwanamke. Lakini sasa nimeona nikutafute wewe, pengine wewe unaweza ukanishauri ili niweze kumpata yule mwanamke, mke wa jirani yangu. Ah.
Ndugu yangu, mbona kitu kidogo kinakuumiza kichwa?
Si ndo maana nikakwambia ili uniambie sasa nishauri tunafanyaje.
Kaka, hata Waswahili wanasema ukitaka kumla mke wa mtu tumia waleti.
Sawa.
Na kushangaa ndugu yangu, sijui unafeli wapi.
Toto hilo. Sema nimekuheshimu kwa kuitikia wito wangu. Umeona? Tabasamu basi hata uonyeshe upo romantiki. Niko na kitu kile unachokipenda. Huwezi jua nimekuletea nini, mtu nimejichanga, nimeharibu tayari ndoto zangu kwa ajili yako. Ndoto yangu ilikuwa inatakiwa hadi mwakani niwe nimemekimeki hadi ninunue gari. Hapo unavyoona hapa nimeenda kuvunja kibubu, nimekivunja mke wangu ajui, hii siri ibaki kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo nimeamua nikuite jirani ili nikupozepoze ili mradi tu nikupate. Haya, kamata hivi vichenchi kwanza. Kamata na kuaminisha tu kwamba mimi sinaga hela za denge denge. Haya, shika na hii. Sasa hapo utachagua mwenyewe, tunaenda vichakani au tunaenda kumalizana gesi.
Hivi wewe unanichukuliaje?
Kivipi?
Hivi vichenji vyako hivi hujaona watu wengine wako hapo mpaka uje kunipa mimi? Kamata hivi vichenji vyako. Alafu ujue nikwambie kitu kimoja wewe, usikie. Mume wangu ananiachia hela zaidi ya hivyo. Si unaelewa? Tena ukome.
Ah, eti anaita vichenji. Yaani mtu nimejipambania mwenyewe, nimevitafuta kwa jasho langu, jasho linanichuruzika. Mtu naenda usiku kucha naenda kubeba zege kwa baresi. Alafu leo anakuja kuniambia sijui nini. Tena hapa na bahati tu ni kwa nishaenda kuvibadilisha dukani. Basi narudisha dukani, nachukua 200 200 zangu kwenye kibubu, mwisho wa mwaka na gari langu.
Hivi mume wangu. Hivi huyu jirani mnamuelewa kweli?
Mimi namuona kama vile hayupo sawa hivi.
Yaani hivi leo kanitongoza jirani, kanitongoza na ananiambia sio twende tukamalizane.
Amekutongoza?
Ndio mume wangu.
Yaani ilikuwaje?
Amesimamisha anaanza kunitongoza na nipa hela eti tukamalizane.
Amekupa shilingi ngapi?
Zilikuwa chenji chenji, sikosei kama 5,000 hivi na ilikuwepo.
Huo utakuwa maskini tunawasumbua. Hivyo tukimaliza mkataba wetu inabidi tuhame hapa.
Mume wangu kweli tutuame, mimi nimechoka mwenzangu, kutongoza kila siku. Jirani na mambo ya ajabu huyo. Mume wangu nimechoka.
Mnataka muhame muende wapi? Yaani popote mtakapokwenda mimi nipo na nyie, yani kama ruba.